Jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni linawashikilia watuhumiwa watatu kwa tuhuma za kumshambulia na kumsababishia maumivu makali ndugu Robson Orotho mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa Bunju A, mfanyabiashara, kwa sababu ya kutokulipa fedha ama fine ya usafi kiasi cha shilingi 50,000. Watuhumiwa hao ni Kelvin Edson, Gudluck Festo, Rehema Nyange, wote ni askari mgambo wilaya ya Kinondoni. Kukamatwa kwa watuhumiwa hao kulitokana na taarifa mbalimbali zilizoonyesha kukiukwa kwa sheria za nchi, skendo ambacho kililazimisha jeshi la polisi kufanya ufuatiliaji wa haraka na kufanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa wote waliohusika na tukio hilo. Jeshi la polisi linatoa wito kwa vyombo vyote vya umma ama vile visivyokuwa vya umma kufanya kazi kwa kufuata misingi ya sheria, taratibu na kanuni za nchi. Watuhumiwa wote wa tukio hilo watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Basi nikusihi mtazamaji wa Global TV kwa info updates na story kali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ka download app ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS. Kufikia hapa sina la ziada, asante na kwaheri.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.